Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alhamdulillah hamdan hamda wa shukru lillah shukran shukra wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil jazaa. Thumma amma ba'du. Hakika ni furaha isokifani iliyodhihiri kwenye nyuso za wanafunzi, kadhalika wazazi na walezi. Tuna haki ya kuifurahia siku hii kwa yale ambayo yameonyeshwa na vijana wetu mbele yetu. Tunaamini haya ni machache kati ya mengi ambayo wanajifunza mahala hapa. Allah awajalie kuwa ni watoto wema na baadaye viongozi wema. Sipendi kutumia muda mrefu sana katika nafasi hii niliyopewa, maana ratiba tumeianza muda na baada yangu kuna watu kadhaa nao watasema nasi. Niseme kidogo ili niwaachie wenzangu wasaa na wao wa kusema. Napenda nasaha zangu ziende kwenye makundi mawili ambayo ndiyo makundi makuu yaliyojumuika hapa. Kundi la kwanza ni wazazi, walezi, wasimamizi. Kundi la pili ni wanafunzi. Nikianza na wazazi, walezi na wasimamizi, nakusudia wale ambao tuna watoto, wale ambao tuna dhima na jukumu la kulea watoto. Hakika kadri siku zinavyokwenda, dunia inazidi kutengeneza ushahidi kwamba tunatakiwa tuwekeze sana kwenye maadili ya watoto kuliko elimu. Kadri siku zinavyosonga mbele, dunia inatuonyesha matukio ambayo yanatuaminisha kwamba kwa sasa tunatakiwa tuwekeze zaidi kwenye maadili ya watoto wetu sawia na elimu, au kwa lugha nyingine kuliko tunavyowekeza kwenye elimu. As-Salafi inafanya kazi hiyo. Allah awatie nguvu zaidi. Hakika Salafi mpaka sasa ni chaguo zuri kwa wazazi. Ni hivi karibuni tu, kwa wale ambao tunafuatilia habari za nchi hii, tulikuwa tunaona malumbano yaliyokuwa pale bungeni baada nafikiri ya kupokea ripoti ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali CAG. Sehemu nyingi na wengi waliopewa madaraka na majukumu wanaonekana ni wezi. Kila ambaye hela inapita kwake ni wachache ambao hela hiyo itatumika matumizi salama. Ni watu wazima wenye madigrii yao, wenye elimu kubwa, lakini wamekuwa majasiri wa kuiba, ni kama vile hakuna walichosomea zaidi ya wizi. Mpaka inashangaza, unaambiwa huyu ni dokta fulani, huyu ni profesa fulani, lakini ni mwizi mkubwa kwa hela alizokabidhiwa za serikali. Hivi unaamini wale wanaoiba ni wajinga hawajasoma? Wamesoma, lakini elimu aliyoisoma inawezekana haikuwatosha kuwafundisha maadili pamoja na utu. Viongozi wetu, Allah awatie nguvu, wataendelea sana kupambana na watu wa sampuli hii, lakini ili tutengeneze watu ambao tunaamini angalau watakuwa na hofu ya Mungu, ni lazima tuwafunze maadili, ni lazima tuwafunze imani, ni lazima tuwafunze kumwogopa Mungu kabla ya kuiogopa CCTV kamera. Hiki ndicho ambacho kimekosekana kwa wasomi wa sasa, na dunia itahangaika mchana kutwa, usiku kucha, lakini bila ya kuwajenga watu kiimani, hakika tutaendelea kupambana kwa nguvu kubwa na huenda tija ikawa ndogo. Lakini ambao wanamjua Mungu wao, wanayajua maadili, wanasomeshwa kuwa waaminifu, tunaamini huenda wakatoa dira ya sawa huko mbeleni. Hakika hakuna kitu kibaya kama kumharibu mwanao kwa pesa zako ambazo umezichuma kwa jasho sana. Wengi katika wazazi tunaamini yes no is everything, yani ile shule ambayo ina yes na no. Wazazi wengi tunaamini kwamba hii ndiyo shule ya pekee. Haijalishi hata kama hawana maadili, hawana tabia njema, wana uhuru uliopitiliza, madamu tu mtoto akija nyumbani kimombo kinamshuka vizuri, Anaonekana ana maadili ya kimagharibi, wazazi wanaamini kwamba huyu ndiyo mtoto salama kwa baadaye. Hapana, mtoto salama ni yule ambaye atafunzwa maadili, kumwogopa Allah azza wa jalla. Hakika maadili kwetu yana thamani kuliko hata maarifa. Ndiyo maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kabla ya kusifika na elimu, alisifika na tabia njema. Aliletewa wahi akiwa na miaka 40, aliletewa elimu akiwa na miaka 40, lakini kabla dhalika alikuwa mwaminifu na alikuwa mkweli, na ndiyo sifa ambazo zilimtangaza mpaka Waarabu Makuraish katika mji wa Makka walikuwa wanamuita Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam as-sadiqu al-amin, mkweli muaminifu. Haya yanahitajika kwa watoto wetu ambao ndiyo viongozi wa baadaye. Mwanadamu kama hana hofu, mchunge utakavyomchunga atakuzunguka tu, mlinde utakavyomlinda atakuzunguka. Jamani, huu utaratibu wa kulindana duniani umetengenezwa na binadamu na unaharibiwa na binadamu. Lakini imani ambayo itamfanya mtoto awe na hofu na Allah, awe na uoga, ndio mlinzi pekee wa kumfanya asimamie maadili sahihi. Kwa hiyo tunapoona shule zinafundisha vitu mfano wa hivi, hakika hizo ni shule za kung'ang'aniwa, ni shule za kukimbiliwa. Mara nyingine utathmini maendeleo ya shule kwa matokeo, kwamba mtoto wangu ni A material, masomo yote ni A, A, A. Inawezekana zote ni A, lakini ni A kombora. Kama mtoto huyu hana maadili, ni yule ambaye anapomaliza shule anafikiria mzazi utakufa lini ili arithi gorofa ulioijenga. Anafikiria mzazi utaondoka lini ili arithi mali uliyoiacha. Ndio watoto ambao inapofika wakati wazee wao wamekuwa dhuful hal, wanawapakiza kwenye usafiri wao, wanawapeleka kwenye vituo vya kulelea wazee, kwamba mzee, kwa sasa hatukuwezi, pumzika hapa. Umemsomesha kwa gharama, kwa tabu, inawezekana umeuza ng'ombe, umekuwa tayari kupunguza baadhi ya mali yako ili utengeneze msomi, kumbe umetengeneza jambazi kwa mikono yako. Naam, alhidayah biyadillah, kuongoka na kupotea kuko mikononi mwa Allah, lakini sisi cha kufanya ni asbabu. Angalau ukimfundisha mwanao maadili, umefanya yale unayotakiwa kufanya. Akipotea, inawezekana kiasi kikubwa wewe tayari umeshajivua dhima yako, lakini ulipompeleka sipo, akikuzunguka nani utakayekuja kumlaumu? Kwa hiyo nasaha kwa wazazi, tuwachagulie watoto wetu shule sahihi za kusoma, shule ambazo zinasimamia maadili sawia na elimu. Jambo la pili ni nasaha kwa wanafunzi. Mara nyingi nasaha hizi napenda kuzitoa kila ninapopata fursa ya kujumuika na wanafunzi ambao wako katika umri wa ujana, wasichana kuliani kwangu, wavulana kushotoni kwangu. Hakika katika jamii waharibifu ni wengi zaidi kuliko watengenezaji, na ubaya umepewa majina mengi na wabaya wamepewa majina mazuri. Iangalieni dunia inapoelekea na inapokwenda. Kila mbaya katika hii dunia anatangazwa kwa nguvu zote, na dunia imefungua kinywa, inamsubiri kila kijana freshi anayeingia mtaani ili imtumie vilivyo. Huko mtaani mnasubiriwa na wazuri, mnasubiriwa na wabaya. Hala hala, mnapoingia mtaani, yale maadili mazuri mliyofundishwa hapa yakaakisi tabia zenu huko na kuielezea jamii nyinyi ni kina nani. Haiwezekani mtoto ambaye kuanzia nasari anafundishwa maadili, leo anamaliza sekondari anakwenda kukaa mtaani ndani ya mwezi mmoja, akirudi shule ndara ndara, hamna kitu, anivurugwa, hajulikani mbele wapi nyuma wapi, hajulikani anakwenda au anarudi. Hii itakuwa ni hasara. Hakika mtawaumiza sana wazazi wenu ikiwa wataletewa taarifa mbaya huko mtaani zinazowahusu nyinyi. Mnakwenda mtaani, mtakwenda kuitangaza Asalaf Islamic Seminary, lakini zaidi ya hapo mnakwenda kutangaza maadili na tabia njema za Uislamu. Tunaomba muwe mabalozi wazuri huko mitaani. Wavulana, naomba haya miyaweke masikioni na miyazingatie. Kadhalika wasichana, hizi nasaha Mziweke katika vifua vyenu na mzizingatie stara ambazo leo mnazo hapa. Masha Allah, huo ndio ukamilifu wa uzuri wenu. Mtakutana na watu mitaani, watawaambia hapo hamjapendeza, fungueni sura zenu, baadhi ya viungo katika mili yenu ili muonekane uzuri wenu. Hao ni mbwa mwitu kama mbwa mwitu wengine. Kuweni na tahadhari, jiheshimuni, chungeni maadili. Hakika siku zote kilichofinikwa kina thamani kuliko cha wazi, na nzi hung'ong'a chakula kisichokawa. Alhamdulillah, mmefinikwa kwenye makawa, mko ndani ya mahotpots. Thamani yenu itaendelea kubaki kana mtabaki ndani ya mahotpots, na siku mwenye hotpot anakuja kulifungua atakuta chakula kama vile kimepikwa nusu saa iliyopita. Naomba haya yatoshe kwa leo. Wazazi tuzingatie, kadhalika wanafunzi ambao mko katika umri wa ujana mzingatie hizi nasaha. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.